Waandishi wa habari, management ya Shanta Mining na management ya STAMICO, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio la leo. Nawashukuru pia Shanta Mining Company na kushukuru sana CEO kwa kuonyesha imani kushirikisha Shirika la Madini la Taifa kwenye shughuli za uchorongaji. Kama alivyosema mwenzangu, tukio hili ni mwendelezo wa mageuzi ambayo shirika linaendelea kufanya katika ushiriki wake kwenye huu mnyororo wa shughuli za uchimbaji kuanzia kwenye utafiti ambapo pia inahusisha uchorongaji. Kandarasi hii kwetu ina maana kubwa na sio mara ya kwanza. Kule kanda ya Ziwa Geita Gold Mine tunachoronga, Buckreef tunachoronga, Buhemba tunachoronga. Lakini maana kubwa ya kandarasi hii ni kwamba tumeingia kanda ya kati. Hii ni kandarasi ambayo tunaenda kuchoronga kule Singida ambayo ni kanda ya kati, lakini kwa taarifa tu tutaingia kandarasi nyingine soon kwa ajili ya kuchoronga hapa Dodoma kupitia Geita Greenfield. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maendeleo haya, lakini pia niwahakikishie wenzangu Shanta Mining kwamba kandarasi hii tumesaini mbele ya umma, tunakuhakikishia kwamba tutakupa huduma bora na tunaamini kwamba umefanya uchunguzi wa kutosha kujua uwezo wetu, utaalamu wetu kule ambapo tunachoronga, ndipo mkafanya haya maamuzi. Na mimi nawahakikishia kama mkuu wa shirika kwamba hamjafanya maamuzi ya makosa. Kuchukua Shirika la Madini la Taifa kufanya kazi nalo ni maamuzi sahihi, na wataalamu wako hapa, tunakuhakikishia kwa pamoja kwamba mtapata huduma ambayo mlitarajia hata zaidi ya hapo. Nasema hivyo kutokana na uzoefu ambao tumeshauonyesha, kutokana na crew tulionayo, wataalamu tunao, lakini pia nyewe ni mashahidi, hata mashine za kuchoronga tunazo mashine za kisasa, mashine mpya za kutosha, na hata kwenye mitandao mmefuatilia, kuna mashine zingine zinakuja ni za kisasa, kwa maana kwamba ni mashine za kisasa ya kwanza kuingia hapa Tanzania ambayo itaingizwa na hili shirika. Kwa hiyo yote katika yote, ndugu yangu CEO na management ya Shanta, mimi niko hapa na management yangu inanisikia na wataalamu wananisikia. Kwa kweli tutahakikisha kwamba tunakupa huduma ambayo ni first class kama ambavyo tumewapa wengine ambao pia wamepata hizo reference na ndio maana ukafanya ili chaguo. Kandarasi hii kama alivyosema mwenzangu ni ya miezi 6 na ina thamani ya dola milioni 1.08 sawa na bilioni 2.7. Ni kandarasi ambayo sisi tunaiheshimu, na kupitia heshima hiyo basi tunaenda kujicommit na tuko tayari, tumeshajipanga kwa ajili ya kukupa hiyo huduma ambayo unastahili, na naamini kabisa kabisa kama utafata deliverables au kama utafata ufanisi ambao tutakupa, tutakuja kukaa tena hapa, tutaongeza tena kandarasi.
Na vifaa vyenye nguvu kama vifaa mlivyo navyo wenyewe. So baada ya kuongea na mkurugenzi hapa na watu wengine Deus, wakatuhakikishia kwamba kuna vifaa vya kisasa na bei zenu ni nzuri na watu mnao. Kwa hiyo tukaona tujicommit tuanze kuwatumia nyewe ili tuweze kwenda haraka zaidi. Na kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli kwamba tumeanza na kandarasi ya miezi 6, lakini tuna program kubwa sana kuweza kuipanua Singida, na lengo letu ni kwamba tuongeze maisha ule mgodi. Sasa hivi ni miaka 7 mpaka 8, lakini tunataka tuwe tunaongea miaka 10, 15. Kwa hiyo tuna mpango wa kuchoronga sana mwaka huu na mwaka ujao ili tufanye maamuzi ya kupanua ule mgodi. Kabla ya hapa nilikuwa naongea na Alex namuuliza ile rigi ya pili inakuja lini? Kwa sababu tuliona mlivyofanya mobilization ya haraka imetupa moyo sana.
Wakandarasi unamwambia lete rigi, anakaa miezi mitatu haijafika, analeta excuses, lakini kwenu rigi imefika hata watu hawajafika. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo naonyesha kwamba mko tayari kufanya kazi na sisi, na kwa historia tuliyosikia sehemu nyingine ni kwamba mtadeliver hizi mita 5,000 tulizowapa ni za kuanzia tu. Tulitaka tutest, lakini kama mtaperform mlivyoahidi au mlivyofanya sehemu nyingine, basi hii figure aliongea mkuu hapa ya dola milioni 1 maybe ita triple in the next 6 months. Kwa hiyo maeneo tunayo ya kuchimba na Singida ni very prospective, na naweza nikasema, nafikiri Alex anafahamu. Sehemu tunayochimba tuna resource ya karibu ounces 950,000 ambazo ni resource, lakini reserves ni kama 240,000 ambayo ni kama asilimia 26 tu. Kwa hiyo kuna a lot of inferred material ambayo tunatakiwa tuyabadilishe, tu convert yawe kwenda kwenye mine plan. Na program tunayofanya sasa hivi, tukidrill mashimo tu unapata mali, unaona kuna mali. Kwa hiyo tunaamini tutakapozidi kudrill, tukichoronga zaidi, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kupanua ule mgodi haraka. Kwa hiyo naamini partnership tunayoanza sasa hivi naweza nikasema ni ya muda mrefu, sio ya miezi 6. Na kama Mungu atatujalia, kama bei ya dhahabu itaendelea kuwa nzuri na cash flow itaendelea kuwa nzuri, mgodi uko tayari, kampuni iko tayari kuendelea kucommit kwenye exploration kwa sababu ndio malengo yetu, ili tuweze kurudisha zile ounces tunazomaini na kuongeza nyingine pia. Na miaka miwili ijayo tu tunaongea mgodi wa ounces 50,000, 60,000 kwa mwaka badala tunazoongea sasa hivi za 30,000 mpaka 35. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tukiendelea kuaminiana na kushirikiana kwa pamoja tunaweza tukafika lengo la serikali la ile 10% ya GDP tutaipita mapema sana kama tutaendelea kuaminiana. Of course na lengo la serikali kupitia STAMICO kuweza kununua vifaa vya kisasa. Nimesikia mna rigi za RC ambazo zina drill mpaka mita 400. Siku za nyuma tulikuwa tunaongea mita 50, 100, rigi zina struggle, lakini sasa hivi mnaongea mita 400. Ni mapinduzi makubwa sana. Na hii itafanya basi tuende haraka zaidi kwenye yale malengo yetu. Baada ya kufanya utafiti kwa miaka 3, kufanya maamuzi ya kujenga mgodi, possibly ni mwaka na nusu au miaka 2 sasa. Kwa hiyo naamini kama tutaperform kama mkuu alivyosema kwamba tutadeliver vizuri on time, basi kwa pamoja nadhani tuna future nzuri sana kama nchi na mapinduzi makubwa yatakuwepo.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.